Official countdown ya Amplifier ndio hii. Countdown kutoka jijini, jua linawaka vizuri kabisa, lakini pole za baridi zinatolewa kwa walio Arusha na kaskazini kwa ujumla. So mambo yanatofautiana, lakini tuko tu hapo tunakaa kaa watu juu kileleni. Millard Ayo ndo huyu mimi, Millardayo.
Mm.
Niko na Frida Amani, the one and only, pamoja na Professor Vido Vidox.
Oh
Yeah.
Yeah.
yes.
Professor Vido Vidox anaishi na sisi kwa ajili ya paper number 1.
Ndio.
Mm.
Vitu zinaenda.
Bana, vitu viko sawa na nimesema leo tuko na Aslay, eh?
Mm.
Yeah.
Aslay sio rahisi sana kumpata.
Mm.
Hii niwaambie tu ndugu zangu.
Tunajua, tunasikia kwanza mchizi eti ana simu.
Yaani asimu mimi na bahati nzuri kwenye namba yake nampata. Ila
Mm.
Okay.
akishajua tu tunataka kufanya mambo yako, basi subiri na kurudia mara moja afu anapotea.
Mm.
Leo yenyewe imepigwa hivyo nikasema urudi wewe nakujua, lakini bahati nzuri akarudi.
Mm. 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 Nice.
So nimepiga naye story, yalikuwepo mengi. Moja, walishare picha na Mbosso baada ya kuwa wamekutana airport miaka 8. Hawajawahi kuwa wameonana uso kwa uso.
Mm. Hatari.
I say.
Miaka 8 yao ambao hawajawahi kuonana uso kwa uso, nakumbuka miaka 8 hiyo nyuma tunamtambulisha Mbosso posta pale.
Mm.
Anaenda kwenye record label WCB.
Mm. Mm.
Usiku wake ulikuwa umepambwa kwenye theme fulani ya vitenge vitenge.
Mm.
Diamond alikuwa amekula vitenge. Mimi nilikuwa nimevaa kama mhudumu hivi.
Mm.
Sawa. Sababu ile hoteli nilienda pia hudumu alikuwa amevaa vile vile, ogopa sana.
Hiyo yenyewe hiyo.
Lakini kilichonitofautisha nilikuwa nimeshika mic.
Mm.
Wasanii walikuwa wengi sana siku ile.
Mm. Mm.
Asilimia kubwa wasanii wengi ambao unawajua walikuwepo hiyo siku.
Yeah.
So leo miaka 8 ya leo wanakutana kwenye ule usiku Aslay hakuwepo.
Mm. Yeah.
Kama sijakosea hakuwepo. Ila leo wamekutana baada ya kuwa wametoka WCB. Sasa record label ya WCB ilikuwa ni kikwazo cha wao kutokukutana. Moja ya swali ambalo nimetamani kujua, ama kipi kilichokuwa kinapelekea wao hawajawahi kukutana hapo katikati na wamewahi kuwa kundi moja kuanzia wanapotoka na wakahit vizuri kabisa.
Yeah.
Eti Aslay.
Of course kwanza kila mtu alikuwa na mitikasi yake, si unajua Mbosso unajua alikuwa kwenye lebo, kwa alikuwa na mishe nyingi tu na mambo yake, na mimi pia nilikuwa natoa kazi zangu.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kwa tunaongea sana kwa jina, tofauti na watu wengine walikuwa wanafikiria zamani, lakini tulikuwa tunaongea sana kwa jina, ila hatukubahatika tu kama kuonana ile macho kwa macho kama tulivyoonana juzi.
Okay. Na hiyo ni kwa sababu tu ya lebo zenyewe ulikuwa zinasababisha msikutane, au pia kulikuwa hamna jambo muhimu la kupelekea nyinyi kukutana?
Ndio naweza kusema labda kulikuwa hamna jambo muhimu labda kusema kutukutana, lakini tulikuwa na magrupu, tunachat kwenye magrupu, tunaongea kila kitu, ila ile nafasi ya kukaa kukutana ilikuwa ni hafifu sana, na kusema labda mimi nitaonana na Mbosso au Mbosso kuonana, wote tulikuwa labda na mishemishe zetu, lakini ni watu ambao tunaongea kila siku na kila siku tunaidiana, tukutane kesho, tukutane kesho kutwa, nakuta mtu kaenda hivi, tukaenda hivi, kwa hiyo mambo yanakuwa hivi.
Okay, pale mlikutana, mlisafiri pamoja na mlikuwa mnaenda kwenye jukumu moja, ama kila mtu alikuwa kwenye harakati zake?
Mimi kwa naenda kazini kwenye kazi zangu nyingine, Mbosso naye alikuwa na kazi yake, alikuwa na yeye Mbosso alikuwa na show na mwanzo sana. Kwa kama tulikuwa wasafiri ni kama surprise, tumekutana, tumejishangaza wenyewe kwa wenyewe.
Okay, na baada ya pale kuna mipango yote ya kazi kwa sababu sasa hivi yuko free, hayuko kwenye lebo.
Yaani swala la kila siku ambalo tunategemea kuifanya, na nafikiri mashabiki zangu tu na mashabiki wa Mbosso siku yote wategemee kitu kizuri wao.
Okay, unazungumzaje lakini toka yake, toka ametoka na EP, ana ngoma kama Power ambazo zimekuwa zinafanya vizuri.
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mbosso, alafu sinaga imani ya kusema Mbosso labda atakuja sehemu atateleka, kwa sababu namjua. Nani najua uwezo wake na najua ni hakosei, sababu kama ni muziki tu ambao unaweza kumfanya mtu akafika level kwa kazi yake, yani labda tuseme kazi yake ni muziki, basi Mbosso tuko naye sana kwenye muziki huu.
Okay.
Mm.
Yaani tuko naye sana kwa sababu anajitambua, anajua nini anafanya, ni mjuzi, yani anajua wakati watu wanataka nini, wakati watu wanataka nini. Ni mtu fulani hivi anajua biashara ya muziki. Kwa hiyo ni mtu naweza nikasema tuko naye sana kwenye muziki.
Mm.
Mmemsikia eh?
I like that.
Kamuongelea vizuri eh?
Energy nzuri sana. Tuko naye sana kwenye mziki.
Yes.
Nimependa.
So nikatamani kujua mengine.
Mm.
Yeye kwa sababu kuna issue ilitokea wiki iliyopita.
Yeah.
Kwa ambayo iliyopita, kuna taarifa ilikuwa inasambaa kwenye mitandao na baadhi ya vyombo vya habari ikieleza kwamba msanii Aslay anatakiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 5.
Mm.
Sababu kubwa na ni videos ambazo ziliwahi kusambaa kwenye mitandao ambazo zinaonyesha ni video chafu naweza kusema. Toka mwaka jana kama sikosei, kuna video mwezi Februari, kuna video zilisambaa ambazo zinamhusisha Aslay pamoja na mtu mwingine.
Mm.
So zile zimepelekea kwamba kuna kesi iko mahakamani. Nikatamani kujua kuhusiana na hilo pia limekaa vipi.
Nafanya kazi Rockstar. Rockstar ni management, Sony ni label. Kwa hiyo nafanya nao kazi wote.
Wote. Kumekuwa na ukimya fulani hivi, una ukimya sana, najua sio mtu wa kuongea wala wa drama, japo imekuwa ni kupitiliza. Labda hii ni kwa sababu zipi?
Kwa kila mtu anapojiwekea na maisha yake, yani mimi siwezi nikapost mbali. Yani labda mimi kwanza sio mtu ambaye napenda sana niwaoneshe watu maisha yangu jinsi ninavyoishi. Yani mimi ni mtu wa, yani naishi yani ni mtu wa nyumbani, mtu wa, yani mtu wa marafiki zangu tu, lakini sio mtu wa kupenda sana kuonesha watu mimi naishi vipi. Nafikiri ndio kitu ambacho labda wanahisi watu mimi mkimya, yani nipo kimya sana na watu kunipachika majina mengine yamepotea, lakini ni kitu ambacho mimi napenda niishi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kuonyesha tu life yangu eti kwamba sasa hivi nimetoka sio nipo nimeenda wapi nimeenda wapi.
Okay, nice.
Napenda hivyo vitu, lakini sio kama kwa kumuonesha kila mtu. Naweza nikaenda sehemu lakini nisifanye kwa kuonyesha wewe. Yani sipati faida yoyote naona.
Okay. Sawa, hapo hapo kuna tumeona kuna wakili ameongea kuhusiana na nyinyi kudaiwa kuhusiana na video na nini.
Ndio.
Sijui kama umeipata hiyo.
Mimi najua kesi ziko mahakamani na mimi mwenyewe pia ni mwanga iko kitu. Kwa hiyo yule aliongea ndo nashangaa, lakini siwezi kuliongelea hili swala kwa sababu ni kitu cha serikali na kitu kinafuatiliwa.
Okay, tayari mwanasheria wako analo hilo na wewe pia una malalamiko yako kule.
Siwezi kuongelea chochote kwa sasa hivi.
Umesikia? Mimi nimefanya kazi yangu jamani.
Kwa kweli. Na yaani hata alivyoimalizia, umeimalizia, umefanya kazi yako. Noma sana. Aslay sisi ni msanii noma sana na tunampenda na tuna wish mazuri tu kwake.
Yeah.
Kabisa.
Sema hii ya kukaa miaka 8 hamjakutana, unajua mtu anaweza akahisi kweli jamani si mko hapa Dar es Salaam wote nini, lakini
Iliishe.
Yeah.
kweli maisha inawezekana kabisa.
Inawezekana. Boss, kuna watu miaka 8 nyuma walikuwa wanafanya nao kazi, sasa hivi mko tofauti.
Mimi kuna wasanii hapa Bongo mimi sijawahi kuwaona. Lava Lava sijawahi kumuona live kabisa, sijawahi kumuona live.
Kama nani? Kabisa. Okay. Mwingine?
Mwingine. Watakuwepo wengi tu.
Na kuna wasanii wengi, kuna wengine nishakutana nao, ni wengine wana majina. Nakwambia je kumuona Millard live. Na ni msanii.
Inatokea lazima.
Yeah.
Hata lazima Millard kuna wasanii hujawahi kukutana nao live. Unawasikia tu au umeshaona wote?
Ah, no, hapa.
Ni ngumu sana.
Tena nafikiri hichi kizazi cha kuanzia 2019 hapa kuja juu.
Ni ngumu.
Sidhani kama mmekutana nao wengi.
Yaani
Ni ngumu na unajua kwa sababu mitikasi ni mingi unajua.
Inatokea. Ni kama mimi unaweza kushangaa kuna kiongozi wa Chadema, sijui au CCM, sijakutana naye kabisa. Ila wasanii wote na karibu miaka yote.
Tena viongozi sasa hiyo si ndo kabisa una mara chache. Kwa wasanii, lakini kwa wewe lazima umekutana na karibia wote.
Wote.
Kuna watu hata hawajawahi kukutana na baba wenye nyumba zao, mama wenye nyumba wao.
Wachache sana.
Wanaongea kwa simu tu.
Mimi mama mwenye nyumba nilikutana naye, lakini baba mwenye nyumba sikuwahi kukutana naye kabisa.
Au kwangu akwepeki, nikimkosa kule nitakutana naye kanisani.
Na msingi ulipe kodi yako.
Ikifika siku ya kodi.
Yaani kivyovyote vile.
Yaani ni lazima niwe nimelipa.
No.
Sababu nikimkosa huku nitamkuta church.
Noma sana.
Na ni mzee wa kanisa.
Na ni mzee wa kanisa, imagine.
Mkitoka pale anakupiga jicho fulani hivi unajua ehe.
Noma. Kwa mfano mimi naishi nyumbani na jirani yangu mmoja ni msanii, lakini tumeonana mara moja tu.
Umeona? Kwa Dar es Salaam inawezekana hata watu wa mkoani kuna muda mkiona hatujawapigia simu huku da tunaishi hapa na hapa na tuonani. Na hatupigiani simu.
Kwa hiyo mtu kama Roma ambaye yuko Marekani mnataka afanye nyimbo na Jay-Z haezi, anakutana naye saa ngapi? Hiyo ngumu hiyo.
Ni kama ile unamuuliza msanii mbona uendi international, anakuuliza naye mtangazaji mbona uendi international?
Itaonyesha mchezo nini? Kazi nzito.
Ah.
Noma.
Kwamba wote mko hapa hapa yani.
Eh.
Sema hiyo ya Roma atalisema hiyo. Nimejichanganya kidogo. Haki ya Mungu, noma.
Na kweli kuna muda tunamsikia Roma Marekani, mbona tukuoni na kina
Wakina Rick Ross nini?
Eh.
Yaani inakuwaje wasanii walioko Bongo wameshaenda kukutana naye, wewe hujakutana naye?
inakuwaje? Kwani wewe upendi?
Ana majibu yake.
Kumbe sio rahisi.
Sio rahisi.
Afu tena kuna mazingira mkiwa pamoja, ni bora hata wewe umetoka mbali unakuja unaonekana umekuja ukipambania. Ukiwa around hata mwenyewe unaona kesho. Ni kama wasanii baadhi ambao nawajua wana hang out sana wao, ila hawana collab ya pamoja. Na hawana sababu, ukiuliza kwamba inatokea tu, yani itafika siku tutaplan tutafanya.
Nahisi pia, lakini pia ukihang na mtu sana mnakuwa kazi ni ngumu, yani unless sijui muweje.
Eh.
Yaani mnakuwa tu nyinyi ni washikaji, lakini kuwa kwenye kazi sio ampati hiyo vibe na hiyo time. I think so, hiyo inatokea.
Yeah, bana, maisha na mambo mengi ujue. Kwa mfano watu wengine pia tuna ratiba ambazo hazilingani. Kwa mfano let's say mimi naweza nikawa nakaa jirani na Frida Amani, lakini kazi yangu mimi naamka naondoka Kombora ile 11. Umeona eh? Narudi labda jioni saa 3 usiku, saa 4 usiku. Frida yeye anatoka zake labda saa 4, anarudi zake labda saa 7 usiku.
Tayari mmeshapishana hapo. Huyu akiamka mwingine amelala, huyu akilala mwingine ameamka. Umeona?
Kweli.
Na mchaka mchaka ujue unapelekesha ujue.
No.
Maisha ya mjini yalivyo speed.
Hujakaa kidogo si Frida kasafiri kaenda zake Nairobi ana perform. Haya, amekaa kule wiki mbili hamwezi kuonana. Akirudi wewe uko zako Songea.
Inakuwa ngumu.
Kwa ngumu.
So utofautishaji nimeupenda. Tuendelee na hii amplifier jamani, ni jambo zuri sana.
Ba, noma.
Basi sawa, mi page 1 hiyo hapa.
Namna gani?
Bana, shukrani sana.
Oh yeah.
Haina noma.
Basi sawa, tukae kama watu. Paper namba 2 coming up next. Tunamshukuru Vido Vidox kwa kuishi na sisi. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani na Professor Vido Vidox.
Oh yeah.